Katika mikakati ya kuelekea kwenye kuadhimisha miaka 50 ya shule yetu ya Jitegemee Secondary School toka ianzishwe, katika hapo awali tulitoa maelezo kwamba tutakuwa na wiki ya Jitegemee ambayo siku yenyewe ya kwanza ni leo tarehe 26 mwezi wa 10. Tumekutana hapa soko la Stereo na maeneo mengine kwa ajili ya kufanya usafi ambao kwa kudra za Mwenyezi Mungu imeangukia siku ambayo ni ya mwisho wa mwezi, ambayo ni siku ya usafi kutokana na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila wiki ya mwisho wa mwezi tuungane pamoja wananchi wa Tanzania kwa ujumla, na sisi tukiwa mmojawapo wa wananchi wa Tanzania katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na hususan manispaa ya Temeke, tukaja kushiriki kwenye hilo. Msukumo mkubwa ulitokana na kwamba sisi tuko manispaa ya Temeke, lazima katika kuelekea kwenye kuadhimisha miaka 50 ya shule yetu, pamoja na mambo mengine kwamba tumeweka mambo ya fundraising na nini, lakini vile vile tuonyeshe jamii kwamba shule ilikuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo sasa nikuja kurudisha kwa kuonyesha jamii kwamba zile juhudi zote zilizofanyika kwa miaka 50 tuonyeshe kwamba tupo live, tukaje hapa kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo msukumo mkubwa ni kwamba tumeainisha maeneo mbalimbali ya kwenda kufanya hizi kazi za jamii, na mojawapo kazi za jamii ni usafi, na kama alivyoeleza Mheshimiwa mkurugenzi wetu Mheshimiwa Satura kwamba tunaenda kwenye tarehe 29 ambako kama ilivyoainisha awali tutaenda kutimiza lengo letu la utoaji uchangiaji wa damu kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Alafu tutaendelea na activity nyingine kama bonanza, na mwisho wa siku tarehe 1 ile mwezi Novemba 2024 tutaenda kuhitimisha kwenye kufanya hiyo fundraising. Na kazi yote unayofanya kama hakuna nidhamu, nidhamu ndio inaongoza vitu vyote. Kwa hiyo sisi tunajivunia hiyo, na nidhamu wanaikamilisha zaidi kwenye wanapoingia kidato cha kwanza au cha tano, wanapewa mafunzo ya ukakamavu, utayari ule wa kuweza kuja. Tofauti na sehemu nyingine, shule nyingine huwezi kupata mafunzo tunayoendesha pale mwezi mzima. Ukiingia form 1 lazima afanye mwezi mzima. Baada ya masomo anaingia kwenye uwanja, anapewa zile basic skills za military na nyingine za makuzi na malezi, kwamba wewe ni mwanafunzi sasa unatakiwa ni vitu gani unatakiwa ufanye kama mwanafunzi, na vile vile kujiamini. Vile vile tunafundisha nyimbo za hamasa kuwajenga kuwa wazalendo. Kwa hiyo kuanzia hapo hata atakapokuja kumaliza, na maana atakuja automatically ataweza kujiamini. Na ukiangalia end product imetoka wapi? Jitegemee Secondary School.
Ndugu zanguni, jina langu naitwa Jomari Mrisho Satura, ni mtumishi wa manispaa yetu hii ya Temeke kwa nafasi ya mkurugenzi. Ninayo heshima kubwa sana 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 kushiriki na Kanali Kesi, lakini Meja Warioba, lakini na uongozi wote wa Jitegemee Sekondari. Ninao walimu hapa, lakini tunao wanafunzi na watumishi wengine. Tuko kwenye uadhimisho ya miaka 50 ya Jitegemee Sekondari. Shule hii ilianza mwaka 74 na sasa ni mwaka 2024. Viongozi, wananchi na watu mbalimbali wamepita kwenye shule hii maarufu sana hapa nchini ya Jitegemee Sekondari, ambayo kama nilivyotangulia kuzungumza sasa inaadhimisha miaka 50. Na kwa sababu wameshiriki kwenye kuandaa jamii hii tulionayo, wakasema waungane na wanajamii hawa wa manispaa hii ya Temeke ambapo shule hii ndipo ilipo, kwa kufanya mambo mengi ya kijamii. Na siku hii ya leo ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais, tuitumie siku hii kwa ajili ya kufanya usafi. Uongozi wa Jitegemee Sekondari umeungana na watumishi na wananchi wa manispaa ya Temeke kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ndani ya manispaa ya Temeke, na tumehitimishia hapa katika soko letu maarufu sana na soko kubwa sana ndani ya manispaa ya Temeke linaloitwa Temeke la soko la Stereo. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa manispaa ya Temeke, uongozi wa manispaa ya Temeke, Kanali bwana, tunaendelea kuwashukuruni sana. Mmekuwa mkifanya jukumu hili la ujenzi wa taifa hili la Tanzania kwa kutuandaa, lakini mkasema hamwishii hapo, mje mfanye jambo la kijamii katika eneo letu.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nilipokea maombi kwamba baada ya hapa mngetamani mwende mkafanye na kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Temeke. Jambo hili tumeshawasiliana na uongozi wa hospitali na wameliridhia kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la kiungwana sana na sana na sana. Katika hilo pia naomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati ya moyo. Lakini ninafahamu hivi karibuni tutakuwa na zoezi la kufanya fundraising kwa ajili ya kuona tunaboresha miundombinu ya iliyotumika kwa muda mrefu kuandaa viongozi hawa ili iweze kufanya kazi hii ya uendelevu ya kuandaa viongozi. Uongozi wa Manispaa ya Temeke na wananchi wa Manispaa ya Temeke, hili nalo tunaliunga mkono sana, na kwa sababu ni jambo letu, naomba nitumie fursa hii kusema kwamba tutashirikiana na nyinyi kikamilifu sana na sana. Mwenyezi Mungu awabariki, akubariki wewe binafsi, lakini awabariki viongozi wote kwa kazi kubwa na njema ambayo mmeendelea kuifanya ya ujenzi wa taifa letu.
Majina naitwa Mr. Katina Kennedy Shija. Ni mhitimu wa Jitegemee Secondary School mwaka 1999. Pia ni mwenyekiti wa Jitegemee Veteran Secondary School Sports Club. Wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma pale kupitia michezo. Kuelekea miaka hii 50 ya kuanzishwa mpaka kufikia hapa shule ya sekondari ya Jitegemee, mi kama mimi najivunia kwanza nidhamu. Nidhamu ambayo imetupelekea tukawa tuna maisha ambayo tuko nayo mpaka saizi na tuko hai. Na kupitia shule yetu na michezo, wanafunzi wengi walipata nafasi ya ajira kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwanza kuipongeza jeshi la JKT kupitia kwa mkuu wa JKT, na pia tunapenda kuwapongeza waasisi wote ambao wako hai na wale ambao hawako hai wametangulia mbele ya haki. Mungu azilaze mahali pema roho zao kwa kutuwezesha sisi kufikia maisha yetu kuwa mazuri. Tukisema mazuri na amani, mnamaanisha kutoka maisha ya shule utegemee unakoelekea ni wapi, lakini wanatujengea future nzuri ya kufanya haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo imeamua shule kupitia kwa mkuu wa shule tufanye usafi ili eneo, na bado hata sisi tunafanya shughuli nyingine za kijamii nje ya hapa hata kama maadhimisho hayafanyiki. Kwa hiyo napenda kusema kwamba asanteni sana.
Kimsingi katika eneo letu huwa tunajitahidi sana kuhimizana usafi, na utaratibu mzima wa usafi tuna kizimba kule. Kwa hiyo vitengo vinafanya usafi baada ya kufanya biashara vinapeleka. Na sasa hivi maana yake mlikuja ndio kipindi, kwa sababu bidhaa zinaingia usiku. Kwa hiyo ukipita mida ya saa 4 huwezi kukuta uchafu. Uchafu wote utakuwa umeenda wapi? Lakini bahati nzuri mmefika JKT, maana yake ni wakati mwafaka, yale majani yote ya usiku mmeyakuta na mmeyaondoa, mmetusaidia. Tunashukuru sana kwa hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.